Kama nilivyosema hapo awali, nilianza utume jimboni Dodoma kama mkurugenzi wa miito wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo na katibu. Lakini kwa sababu tulikuwa tuna ushirikiano wa karibu sana na jimbo la Dodoma na wakati ule chini ya uongozi wa hayati Askofu Mathias Joseph Isuja, mwaka 2001 Mhashamu Askofu aliniteua kuwa makamu wa askofu kwa ajili ya watawa pale jimboni, na kazi hiyo nilifanya mpaka mwaka 2008 ambapo nilimwachia kijiti mwingine ambaye aliendelea na utume huo huo.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile mwaka 2002 Mhashamu Askofu huyo huyo wakati ule wa jimbo la Dodoma hayati Mathias Joseph Isuja aliniteua kuwa makamu wake, utume ambao nimeufanya mpaka mwaka 2020 nilipoondoka na kuhamia hapa TC. Kwa hiyo jimboni Dodoma nimefanya kazi na maaskofu wanne tofauti. Nilianza na Mhashamu Askofu Mathias Joseph Isuja kuanzia mwaka 2002 mpaka alipostaafu mpaka mwaka 2004, na kisha akaja Mhashamu Askofu Yuda Tadeus Ruwaichi mwaka 2005 ambapo alihama kutoka jimbo la Mbulu akahamia jimbo la Dodoma, na yeye pia baada ya kufika aliniteua kuwa makamu wake na nilifanya naye kazi mpaka mwaka 2010 alipohamishiwa jimbo kuu la Mwanza na kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Mwanza.
Ndio. Ruwaichi na Dodoma. Ndio. La Mwanza. Ndio.
Alihamia mwaka 2011, na baadaye mwaka 2011 tulimpokea tena askofu mwingine mpya wa Dodoma, Askofu Gervas Nyaisonga ambaye alikuja mwaka 2011, naye alipofika aliniteua pia kuwa makamu wake, nikafanya naye kazi mpaka mwaka 2014 alipohamishiwa jimbo la Mpanda.
Songa. Ndio. Ndio. La Mpanda.
Kwa hiyo kutoka mwaka 2014 alipohamishiwa jimbo la Mpanda, nilianza tena kufanya kazi wakati ule likiwa chini ya Askofu Bernard Mfumbusa.
Ndio. Ndio.
Nilifanya naye kazi katika kile kipindi cha mpito mpaka mwaka 2015 mwezi Januari alipokuja Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya na likatangazwa likawa ni jimbo kuu la Dodoma.
Kinyaiya. Ndio, Dodoma.
Naye vile vile akaniteua nikawa makamu wake na nikafanya naye kazi mpaka mwaka 2020 nilipohamia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kuwa mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano.
Kabla sijakupongeza baba kwanza kwa kuhamia TC, nikupongeze kwanza kwa kufanya kazi na mababa maaskofu mbalimbali kwa vipindi mbalimbali. Na kila mmoja alikuwa anakuja alikuwa anakuteua.
Ndio.
Pengine hujawahi kujiuliza kweli katika peke ya nafsi ukajiuliza mimi Chesco ni kwa nini? Au ni kipi ambacho unaona kila askofu anaingia alikuwa anajaribu kukuteua?
Mimi matamanio yangu yote katika utumishi wangu ilikuwa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwamba mimi nimejitoa kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu, na nilimwambia Mwenyezi Mungu, mimi niko tayari kufanya kazi popote pale utakaponituma ili kufanya kazi yake. Kwa hiyo daima nimekuwa hivyo, nimejiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu na nimejiweka mikononi mwake watumishi wa Mungu wanitume popote pale ambapo wanaona ninaweza nikalitumikia kanisa hili na nikawatumikia watu.
Nikukumbushe kidogo, kuna wimbo ambao nafikiri unaupendaga sana katika kauli hiyo uliosema kwamba uko tayari kutumikia popote.
Ni kweli kabisa. Na huo wimbo daima umekuwa ukinisindikiza na sauti hiyo nimekuwa nikiisikia daima ikiniita na ikinisukuma popote pale ambapo kanisa linanitaka niende na kufanya majukumu yangu. Wimbo huu naupenda na nimekuwa nikiuimba mara nyingi sana.
Hebu tuimbe kidogo baba, maana mwanakwaya kidogo, hebu kidogo tuimbe.
Yeah, ndio manake. Yesu, najitolea kwako mwili na roho, nitende unavyotaka. Yesu, najitolea kwako mwili na roho, nitende unavyotaka.
Mtamu sana.
Kabisa. Na hasa ukisikiliza mashairi yake ndipo unapoona utamu huo wa wimbo.
Ndio, ni kweli. Wa wimbo.
Kila unapoimba lile shairi na kutafakari yale maneno, unaona jinsi ambavyo Mungu anakuita, Bwana Yesu anakuita, na hayo ndio ambayo yamekuwa yakinisukuma siku zote kufanya kile ambacho kanisa linaniita nikifanye.
Ndio.
Ninaweza nikasema nimefanya nilichoweza kukifanya. Sio mtu ambaye nina vitu vya pekee nikijilinganisha na wengine, isipokuwa nimemwamini Mwenyezi Mungu na nimemtegemea Mwenyezi Mungu zaidi katika hayo ninayoyafanya, na yeye mwenyewe ndiye anayeyawezesha haya yote ambayo tumeyasikia, kuyafanya haya yote ambayo yamefanyika.
Ndio. Ni kweli kabisa. Basi baba, nikupongeze kwa hayo, na sasa nikupongeze vizuri kabisa kwa ambao walikuwa hawafahamu kwamba Padre Chesco ni nani. Basi hapa Baraza la Maaskofu, Padre Chesco Msaga yeye ni mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Baba, hongera kwanza kwa kuwepo katika nafasi kama hiyo.
Mimi ningesema sifa na utukufu uwe ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuwa katika nafasi hii, mimi ni mhudumu wa kanisa, ni mhudumu wa watu, na kama nilivyosema, yote haya tunayafanya au tunaweza kuyafanikisha ni kwa sababu ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya maongozi yake Mwenyezi Mungu.
Ndiyo kabisa. Ndiyo.
Na ukijiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu, ninaamini kwamba ni yeye atakayeyawezesha na kuyafikisha katika ukamilifu wake yote ambayo tunayafanya.
Ndiyo.